Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alyawm insha Allah babu al-aniya. Mpaona hapo mzee, babu al-aniya, mlango uliokuja kuzungumzia nini? Vyombo. Ni maana ania vyombo. Kimoja kinaitwa ina. Kimoja kinaitwa jamani, kimoja ina. Tumesoma kule tuhuru inai ahadikum, kinakuwa tahara chombo cha mmoja wenu, idha walagha alqalbu, mbwa anapofanyaje? Anapokuwa amekilamba afanyaje? Ayaghsilahu kam marra sab'a ulahunna wa fi riwaya ukhrahunna. Kumbe tunaona wazi kwamba muosho mmoja au wa mwisho wake jalia nani biturab, na mchanga, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumbe bila shaka tumepata kuna kumbe inai tunapata ania, vyombo. Kwa nini milango hii imewekwa hivi, imefuatana? Lazima ujiulize hapa, kuna mazingatio makubwa sana, sababu utachukulia udhu katika mikono. Lakini umeelewa shehe, kwa nini kaita mlango wa ania? Shehe, umeelewa hekima yake nini? Kasemaje hapa? Kwa nini mpaka mkuja mlango wa ania baada kuzungumzia masuala ya tohara? Kwa sababu inafanyaje? Tohara bila chombo kinawezekana? Jambo la haliwezekani. Haliwezekani. Ni lazima tutumia nini she kwenye kuchukua udhu? Au kule toilet, khala kule. Unatumia nini? Utaenda kule bila maji? Haiwezekani. Kuna vyombo vya kuwekea. Je, vyombo pia lazima viangaliwe, vinafaa kutumia au havifai? Kuna mambo ya dhahabu hapo, mambo ya fedha, mambo ya nini, chombo cha dhahabu, chombo cha nini, tutakuja kuzungumziwa hapo. Mpata uzuri hapo. Haya, twende. An Hudhaifa ibn al-Yaman, kutoka kwa nani? Mtoto wa Yamani eh? Allah muiradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tashrabu nahi. La sema la annahiya, la ya kukataza, msinywe. Sio kwamba inatolewa habari, kuna la mbili, la nafia inatoa ikhbari. Mfano nikwambia bwana la tadhhabu, maana yake bwana wewe leo uendi. Lakini la tadhhabu, we usiende, maana yake nakukataza, nahi. Lazima uelewe. Kumbe pia hii la nahi ina mfumo wake wa kuitamka. Unaweza ukasema la nahi ukasema la tashrabu. La tashrabu. Umeona hiyo ina mfumo wake, kwa sababu si unakataza. Lakini nafi inakataa, inakanusha. La tadhhabuna, bwana nyinyi hamuendi leo. Unatoa habari kwamba nyinyi leo hamtoenda. Umenipata uzuri hapo eh? Sasa hii la yetu la gani hapa? La tashrabu fi ania aldhahabi walfidda, maana ni katazo, annahi. Msifanyaje? Msinywe kupitia chombo kipi na kipi? Cha dhahabu na fedha. Dhahabu na nini? Aiyo, msifanyaje? Msinywe kupitia vyombo ambavyo vimefanyaje? Vimetengenezwa kupitia dhahabu na nini? Aiyo. Na maana nimeeleweka hapo. Ibara ya kwanza hiyo. Imekuja nahi, na nahi kutoka kwa nani? Kwa Mtume. Na Allah anasemaje? Wama nahakum anhu wattaqullaha inna Allaha shadidu al-iqab. Yale ambayo Mtume kakukataza ufanye nini? Wama nahakum anhu, na hii ni nini? Nahi. Kwa umeambiwa usinywe. Yeye anasema hii nani hadithi kidogo na mkorogo na mambo mengi hatuzielewelewi hizi. Kuna hadithi ambazo ni mutawatira, zingine ni ahadi. Sasa babaisha, mimi nabaki na Qur'an tu peke yake. Allah anasemaje? Wa anzalna minas samai ma'an tahura. Tumeteremsha kutoka wapi? Mbinguni maji. Kwa hiyo hamna shida, chombo ni chombo tu shehe. Haya, twende. Kumbe nahi haifai kutumia dhahabu au mwingine anaweza kuhoji sasa, mbona kule Maka Masjidil Haram wanatumia ile mic yao ile mukabira sauti, kama mshawahi kuona na nini ile imetengenezwa nini material yake, unaona inafung'aa vile, ina alifu hadithi au inakuja. Anasema wala taakulu fi sihafiha, na wala msile kupitia hizo sahani ambazo zimefanyaje, Zimetengenezewa kupitia nini na nini? Aiywa, nimpata hapo sihafi hasani. Fa innaha, kwa nini? Kwa sababu hivyo ambavyo vimetengenezwa kupitia dhahabu na fedha, hivyo lahum fi dunya, vya kina nani hivyo? Vya kufari. Wapi? Hapa duniani. Sasa wataalamu wanatuambiaje? Kumbe kusema hivi mtume anasema kwamba eti makufari wameruhusiwa, jamani tumieni tu dhahabu. Inapokuja hii khitabu kwa wote, kwa maana watu wote dunia nzima haifai kutumia dhahabu na nini? Mbona mtume kwa ruhusu makala fa innaha lahum fi dunya, ina maana kwamba wameruhusiwa watumie. So umepata uzuri hapo. Nahi imekuja umuman, alkhitabu liljami', anayezungumzishwa hapa ni dunia mzima. Sababu gani? Inna arsalnaka, tumekutumiza kwa kina nani? Kwa dunia nzima, si ndio? Au kwa mtu mmoja mmoja? Ndio tunasema kwamba haswa kwa Waarabu, lakini ama kwa dunia nzima. Falidhalika, bila shaka kumbe watu wote wanakatazwa kutumia dhahabu na fedha. Wan Ummi Salama, kutoka kwa nani? Mama Salama, mjomba.
Lazimisha apate kitabu. Yaanza dawa yake.
Mjomba wetu. Haya, kutoka kwa Mama Salama radhiallahu anha, Allah muye radhi, qalat, amesema qala Rasulullah, alladhi yashrab, yeyote ambaye atakunywa fi ina'il fidda, kupitia chombo cha nini? Inai ni chombo cha fedha. Inama yujarjiru. Naam. Asili yake ni jarjara. Tupo hapo. Asili yake ni, utaandika fumadhi yake jarjara. Ikiwa hivyo mudhari itakuwa yujarjiru. Habari yake ni nzito. Habari yake ni nzito. Iyadha billah. Maana yake nini? Kumbe jambo hili sio lepesi. Jambo la kutumia adhabu ambayo au fedha ambayo mtume kafanyaje? Si ndio? Fakia anasemaje? Kwako kuna namba 5. Basi hapa tofauti. Kwangu namba 4 pia. Anasema faqih aljarjara. Nini maana jarjara? Sautu wuqu'i alma'i fil jawfi. Jamani, naye shaye kusikia ile maji yanavyokuwa vile analia kiingia katika tumbo vile yanavyokuwa na unguruma. Vinafanya naye shaye kusikia ule mlio vile yanavyokuwa maji yanavyokuwa katika tumbo, kuna muda yanakuwa na
Kujitingisha sasa.
vile yanavyokuwa na ule mlio wako shaye kusikia unafanya fanya. Yaani kama vile mke mkunywa maji asubuhi asubuhi au si mchango si nini, waga kuna muda natoka sauti fulani. Fadhalika hapa ametolewa mfanano na hiyo jarjar itakavyokuwa anafanyaje, anasokotwa, utapiga ukelele maana mpaka utatoa ule ukelele kutokana kwamba anachomwa na nini, na moto wa jahannam. Kwako kaandikaje hapo?
Ndio hivyo hivyo.
Huko pia hivyo hivyo, lakini huku namba 4. Imam Fauzani pia kashindilia namba 5 sasa Mufti al-Am, sio? Mamlaka al-Arabia as-Saudia anifan. Mufti anasemaje sasa hivi? Hadha waidun shadidun, hili ni onyo kali. Ona balaa ile kwamba kumbe jambo hili sio jambo la dogo. Kwako pia iko hapo. Imam Fauzani asema hadha waidun shadid bi anna Allah subhanahu wa ta'ala sayuhawilu hadha ash-sharab, atakigeuza kile kinywaji kisha atafanyaje baada ya kugeuza? Alladhi sharibahu fi dunya, ambacho amefanyaje huyu mtu? Amekinywa wapi? Katika dunia. Yuhawiluhu nara, anageuza kinywaji kinakuwa nini? Kinakuwa moto, kinatokotea katika tumbo lake mpaka na muungurumo, kinatokotea katika tumbo. Maana kumbe kile kinywaji ambacho umekunywa kupitia chombo cha dhahabu, Allah anajalia kwa nini kile kinywaji? Nara, yuhawilu nara yauma alqiyama, utafanya kinywaji kuwa nini? Kuwa ni moto siku ya mamnani bwana. Sherehe yake Fauzani anasema kile kinywaji ambacho unachokunywa kupitia chombo hicho, Kitageuzwa, itakuwa ni moto. Yadha billah. Haya, twende. An Ibn Abbas, na jina lake? Jina lake nani? Abdullah. Na Ibn Mas'ud tena? Na Ibn Umar. Tunaona vizuri hapo. Kumbe kuna Ibn Mas'ud, Abdullah watatu hapo. Ibn Mas'ud Abdullah, Ibn Abbas Abdullah, na Ibn Umar pia. Wote hao ni aiwa. Waarabu wanaita hao ni Abadila. Si tupo hapo eh? Aiwa, Abdullah, Abdullah, Abdullah. Haya, twende. Kisha akasema kutoka kwa Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah asema idha dubigha al-ihabu, ngozi pindi itakaposafishwa ikakwanguliwa vizuri. Mfano mmechinja leo mbuzi, kama mnafanyaga hapo, anasema faqad tahura, itakuwa imefanyaje? Hiyo imetoharika. Itakuwa imefanyaje?
Nitaharika.
Shehe anasema bado sijaelewa. Naam, hujaelewa wapi mwalimu?
Yaani imetwaharika inaliwa.
Nukta ya msingi sana. Anasema tahara kwa maana ya kwamba yuko kitu sio najisi. Kwanza tukao ujue nini kinyume cha tahara? Sio nini hicho?
Sio najisi.
Kale tunaposema paka sio najisi, maana yake ni nini? Paka. Paka ni je, analiwa?
Twahara.
Watu wamjibu ki aelewe kwamba kumbe sio kwamba naposema kwamba hiki ni tahara maana kinaliwa. Lakini pia kama itakuwa ni ngozi za nini ya mfano ni Musnad, Musnad Imam Ahmad, Musnad Imam Ahmad. Lakini pia Imam Hakim ana nini? Mustadrak. Imam Hakim ana Mustadrak kitabu hicho. Lakini pia Imam Malik ana nini? Ana Muwatta. Imam Malik ana Muwatta. Nini maana Muwatta? Muwafaqa. Naam. Imam Bukhari ana Sahihi al-Bukhari. Abu Daudi ana Sunan Abi Daudi. Imam Tirmidhi Jami' Tirmidhi, Sunan Jami' at-Tirmidhi. Lakini pia Ibn Majah wote sunan yao. An-Nasai wote hao ni Sunan An-Nasai. Haya. Ndo anasema hapa wa inda al-arba'a, kumbe anakusudia Abu Daud, An-Nasai, Tirmidhi na Ibn Majah. Ndo akasema wa inda al-arba'a. Na katika upokezi wa wapokezi yao wanne wamepokea hivi, ayyuma ihabin dubigha. Umeona hapo? Ayyuma ihabin dubigha, maana ngozi yoyote ambayo imehihabi, maana ngozi yoyote ile dubigha ambayo imefanyaje? Imesafishwa vizuri, faqad tahura. Hiyo imefanyaje? Hiyo iko vizuri. Kumbe katika lafudhi nyingine imekuja ayyuma, lafudhi nyingine yao ni arba ashabu sunan, yamepokea katika lafudhi ya ayyuma ihab, ngozi yoyote ile ambayo kwamba dubigha imefanywa nini? Usafi wa kukwanguliwa na kutengenezwa vizuri. Hiyo imefanyaje hiyo?
Kwa hiyo ina maana ikiwa na manyoya bado.
Ehe, inatengenezwa vizuri, yani maana mpaka uitengeneze, sio tu vile vile kama ilivyo. Inatengenezwa kama nilivyokuwa nimetoa sasa hivi katika mifano hapa, itatengenezwa, itafanya. Kwa hiyo inafaa kutumia katika kutengenezea kiatu, kutumia kutengenezea mkanda, sio kutengenezea, sio umeweka vizuri hapo katika matumizi
Kuna wengine wanatengeneza kiatu lakini manyoya yale hawajaacha.
bado yapo, lakini kama imefanywa dibagha inafaa pia. Unajua inaweza kama ndio manyoya hayajatolewa, lakini imefanywa maana imesafishwa, imekundwa ile vizuri. Sio tupo hapo, imekuwa safi. Na maana imeeleweka hapo. Sio mpaka eti sharti yatoke manyoya yote. Sio mnipata uzuri eh? Haya, twende. Wa an Salama ibn al-Muhabbiq, mtoto wa nani? Wa Muhabbiq radhiallahu anhu qala qala Rasulullah dibaghu juludil maitati tuhuruha. Watu wenye shaka shaka wametolewa shaka hapo eh. Aiyo, dibaghu juludil maitati, ngozi ambayo imesafishwa vizuri ya mnyama gani ambaye amefanyaje? Ni mzoga. Hiyo ni tuhuruha. Nini? Kumbe kusafika kwake ni ile dibahu, kule kusafishwa kwake. Ikiwa mnyama amekufa na aliyakuwa kafa mzoga, mfano mbuzi kadondoka sasa hivi kafa, ile ngozi haitokuwa tahara isipokuwa dibahu. Ba kufanyaje? Ndio maana akasema dibahu, kusafishwa au kuwekwa vizuri, Juludil maita, ikiwekwa vizuri na kusafishwa inakuwa nini hiyo? Tuhuruha, inatumika, inakuwa ni tahara. Lakini ikiwa mbuzi vile vile ngozi yake tusema bado mpaka ifanywe nini? Dibaha, mpaka ifanywe. Na kuna namna za kufanya dibaha wameeleza katika kitabu cha Fiqh Muyassar. Wale ambao na Fiqh Muyassar watafungua ule mlango babul ania, wameelekeza namna gani. Kumbe kuna mpaka miti maalum ambayo inatumika kuchukua ile ngozi katika chombo. An Maimuna radhiallahu anha qalat marra an-nabi, alipita siku moja na Mtume bishatin yajurunaha, akawakuta watu wako na mbuzi wanamburuta. Unajua kumburuta eh? Yajurunaha, maana ile mbuzi anamfanyaje yule? Wanamvuta. Mtume salama apita awaona watu bishatin wako na nini? Na mbuzi, yajurunaha, watu wanamfanyaje yule mbuzi? Wanamvuta hivi. Faqala, Mtume akawaambia wale watu, lau ahadtum, lau mtamchukua huyu mbuzi, ihabaha, ile nini? Ile ngozi yake mkaifanyaje? Mkaifanyia nini? Dibagh. Jamani, kwani msichukue hii ngozi yake? Lau akhadtum ihabaha, kwani msichukue ile ngozi yake? Maana anawaambia nini? Kwani msitengeneze ngozi ya huyu mnyama mnaburuta hivi? Kwani msichukue ile ngozi yake? Maana yake msichukue kivipi anakusudia? Msifanyie nini? Dibagh. Kwani msitengeneze ngozi yake mnufaike nayo? Mpata uzuri hapo. Faqalu innaha maita. Wale watu walipoambiwa na Mtume kwamba kwa nini msichukue ngozi mkatengeneza jamani mnufaike nayo, wanasema a, huyu ni mzoga bwana Mtume, huyu kashakufa huyu mbuzi huyu. Sasa sisi wa nini huyu? Mtume anawaambia faqala yutahiruha almau. Hapana bwana, hata kama amekufa lakini ngozi yake hiyo yatoharishwa kupitia nini? Aiyo, kumbe inawezekana hata kama amekufa huyo mkanufaika na ile ngozi. Vipi anasafishwa? Yutahiruha almau walqaradhu. Kumbe kautaja ule mti hapo. Qaradhu ni mti, na mara nyingi miti hiyo kule Uarabuni wanasema ndio inapatikana sana. Kwa hiyo huku kwetu sisi hiza ile ngozi pia inaikachakacha na kuwa laini, hata kwenye kutengeneza unakopata nini? Ni kama vile chumvi katika mboga. Si tupo hapo inafanya kazi gani unajua mwenyewe. Au ile nini nasema ile ya katika masuala nini ngano tunatumia nini? Amira au nini? Kumbe vitu vile vinafanya kazi yake. Kwa kumbe inasafishwa hiyo. Akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i, as-silsila as-sahiha nambari 2163. Wa an Abi Tha'laba al-Khushani qala qultu ya Rasul Allah inna bi ardhi qaumin ahli al-kitab. Asema ewe mtume wa Allah, sisi tupo katika ardhi ya watu wa kina nani? Watu wa kitabu, Alyahudu wa Nasara. Tupo katika ardhi zao, tunaishi nao hawa muda wote. Afa naakulu fi aniyatihim, je, tule katika vyombo? Asheshe mama yetu nani hapa nyuma? Nasara we. Je, tule kupitia chombo chake akileta jungu hapa la chakula ambalo halina mnasaba na mambo ya Krismasi wala birthday gani wala nini Pasaka, akileta jungu ile atuli jamani, tunakula. Ndio hizo ambao nauliza jamaa, je, tupige? Afana akulu fi aniyati? Qala, Mtume awaambia la taakulu fiha. Ehe, jamaa alisema ni unafyeka tu yani. Mtume akwambia wa Allah la taakulu fiha, msifanyaje? Kupata vyombo vingine ndio vyombo vya Mayahudi na Manasara hivyo hivyo tu peke yake, bado pia msitumie hivyo hivyo. Katoa mbele sema faghsiluha, mvifanyaje? Mvioshe. Mwingine kama akajuaje kwamba tukipata vile vyombo vyao hata kama tupata vingine tutavitumia hivyo hivyo? Hata kama hujapata vingine vya kutumia ndio kuna vya kwa wao tu. Pia atakuwa ufanyaje? Faghsiluha, osha. Wakulu fiha, kisha fanyaje? Sasa hapa wataalamu wanatuambiaje wa hadithi kwamba kumbe hapa nakusudia ikiwa mna mashaka nao kwamba wanatumia sasa, mfano wanatumia nini zile nguruwe au wanatumia maumbo ao kwao hajizuii nao, yani maumbo mfano kama kule kwenda wapi kule Iringa, yani maumbo ambayo yazunguka zunguka tu ovyo ovyo, watu mpaka wanayafeka wengine wanayala. Wamepewa muongozo, kumbe vyombo vyao msilie, hasa ukiwa una mashaka, mfano Iringa kule wapi, uwe makini sana.
Kakuletea chombo chake, kwanza fanyaje? Ili kukutoa shaka, kifanyaje kile chombo?
Kwa hiyo kuletea chakula tu kwenye chombo chake.
Unarudisha. Unamwambia ndugu bwana, mimi hapana, hii chakula kwenye matumizi.
Ni kwenye matumizi sasa.
Maana nini? Kama chakula chake kimetoka katika chombo, utasafisha vipi? Utakitoa afu usafishe?
Sahani tayari ishapigwa pilau kwa kuona
Haiwezekani. Aiyo. Kwa kama mtaka mtumie vyombo vyao mfano katika shida zenu, mpaka muoshe. Alafu mfanyaje?
labda chombo ukachike mwenyewe.
Muweke vyakula vyenu afu mule.
Hao ndo wale ambao mna mashaka nao.
Aiyo, lakini kama hawa sasa ambao tunaona kwamba hatumiagi nguruwe labda na nini, hatuna shaka nao.
She, hata ugali wa moto ule umewekwa kwenye chombo chake.
Ugali upi?
Wa moto yani.
Unaweka katika chombo gani?
Hicho hicho ambacho na mashaka nacho.
Umeambiwa kama una mashaka na chombo chao, fanyaje? Kwanza kioshe, kisha kulia umo. Pika ugali pia mwaga umo. Lakini mpaka ifanyike nini kwanza? Aiyo. Wa an Imran ibn Husayn anna an-nabiy sallam, hakika ya mtume wa Allah wa ashaba na nani na maswahaba zake, tawadhau, walichukua udhu, walitawadha. Mtume na nani na sahaba zake walitawadha. Wapi? Min mazadati imraa mushrika, kupitia chombo cha mwanamke ambaye ni mshirikina. Wanasema wanazuoni kwamba huyo alikuwa ni mama wa Kiyahudi we. Mtume akafika pale akaazima, jamani, naomba chombo cha kutawadhia hapo. Hii dalili kwamba kumbe inafaa kutumia vyombo vya nani? Vya Mayahudi au washirikina. Lakini madamu kwamba huna shaka na nini, hiyo nukta ya msingi sana. Lakini watu wanatumia manguruwe kama mfano kama Iringa kule, sehemu ambayo ina mashaka mashaka, watu wanakula nyama za nini, za mbwa. Maeneo kama yale sio ukienda ukiletewa chombo chake kuwa nacho makini. Na kule Ukristo upo pia Mbeya. Tunasema kabila gani wale? Watu wa Wahehe, si ndio? Hiyo ni Wahehe au nani? Wahehe na Wanyakyusa pia Mbeya hiyo.
Wakinga
Almuhimu atakuwa sehemu kama zile ukienda uwe makini sana. Sababu Kristo ni na pia habari zao ziko wazi, masuala ya mbwa hizi nini, yani watu mpaka nakamatwaga shehe.
wanafuga fuga sana.
Wanadakwa.
Manguruwe wanafuga sana.
Tania ugali wako Iringa Mbeya. We. Hey. Kwa hiyo kumbe mtume hapa anajuzisha nini swalla sallam? Inafaa kutumia mazada, chombo. Sababu akatumia chombo cha mwanamke ambaye ni mshirikina kuchukulia nini? Mazada, imraa mushrika. Chombo cha mwanamke ambaye alikuwa ni mshirikina. Mtume akachukua. Muttafaqun alayhi. Wa Anas, hadithi ya mwisho namalizia jamani, tunafunga darasa. Muda umeisha, tunafunga darasa. Kutoka kwa Anas mtoto wa Maliki, anna qadaha nabii, hakika ya chombo cha nani? Cha mtume, inkasara, kilifanyaje? Kilivunjika. Chombo chake kimefanyaje? Kimevunjika. Fatakhadha makana sha'bi, mtume akaweka ile sehemu ya lile pengo. Mfano kama hii umeona hapa sasa hivi. Hapa kufanyaje hapa kubanduke hapa. Naona mfano mfupi tunatoa mfano hai jamani. Hapa mfano kufanyaje hapa kwenye kichombo? Kufanyaje hapa? Kupasuke. Sasa ile sehemu mtume akaweka nini? Ndio anasema hapa fatakhadha makana sha'bi silsila, akaweka vipande vipande vidogo vidogo vya nini? Min fidda. Vya nini? Vya fedha, sio dhahabu. Ndio watu wengi wakasema wakaenda kutoka na hadithi hii, kumbe inafaa kama ni sehemu ya sira ndogo, ahlul ilmi, ikiwa sehemu ni ndogo sana inahitajia kuwekwa fedha, hakuna ubaya kubandika ile sehemu. Dalili iko wapi? Soma sasa hivi hapa. Sehemu ilikuwa imevunjika kidogo kipande, Mtume sema akafanyaje? Akachukua nini? Vipande pande vidogo vidogo vya nini? Vya fedha, akavifanyaje pale? Akabandika. Masuala ya kuvaa pete katika sheria hayajaja. Kwa maana hivyo basi watu wamefanya kiasi kwamba pete itakuwa ya adhabu au fedha haifai, lakini asili watu wengi wameona kwamba inafaa kuvaa. Lakini sasa kwa mwanaume kuvaa dhahabu, jambo ambalo halitakikaniwi. Mwanaume kuvaa dhahabu, jambo ambalo alifanyaje, halipendezi, kwa sababu dhahabu kazi yake kubwa ni kulainisha viungo.
Kulainisha.
Kulainisha ni yaani kulainisha viungo na pia ngozi kuifanya kuwa laini na kung'ara. Sasa basi ikiwa mwanaume atakuwa anatumia dhahabu akavaa yamlainisha ngozi na kuwa tepetepe, nini anataka?
Ile ya dhahabu ya kuvaa mkononi au ile ina
Madha yurid. Yote ndio hayo hayo. Unapokuwa umevaa ile inakuwa inafanya soft nini ngozi? Inakuwa soft, lakini pia kuifanya madini yale yanang'arisha ngozi na kufanya wewe unakuwa tepetepe, viungo vyako laini laini. Sasa ni sifa ya kina nani?
Kina mama.
Kumbe inafaa wao kufanyaje?
Ile
Sababu ndio na asili yao wenyewe ni laini laini wale wateke wateke. Kwa kumbe anapovaa dhahabu inamzidishia nini mwanamke? Inamzidishia kwa
je, hiyo fedha.